Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Mheshimiwa, kule Maka umekwenda na Alhaji mtarajiwa Kambi naye pia atakwenda, lakini ile sehemu ambayo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameiandaa kuwa ndo nyumba kongwe iko pale, majumba hakuna watu wanaoishi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameiteua na alikadiria kwamba ile sehemu ni sehemu tukufu na nyumba yake kongwe ndo iko hapo. Safari hii mnaielewa kilichotokea. Yule mtoto alikuwa amepata kiu, lakini baada ya mama yake Hajara kuhangaika, kilichotokea Jibrili alikuja na akaja akatifua, maana yake akatoboa kisima, na kisima kile ndo mpaka hivi leo watu wakienda kule wanatuletea sisi maji, tunaweza kutabaruku nayo, kuonesha kumbe maji ni kitu muhimu sana katika eneo lolote lile, na eneo kama halina maji basi bado patakuwa na uduni wa mambo. Kwa hivyo hiyo hapo sio nyumba yangu, si unaiona mheshimiwa, ile sio nyumba yangu, ile ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kibanda changu ni hiki hapa, sio mnakiona? Hiki ndo kibanda changu pamoja na store. Kwa mimi mwenyewe hapo hapo na nondo hapo hapo na nini hapo hapo. Hii muipige picha pia muione. Kwa hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna maji. Hatujakamilisha jengo hili, maji hakuna, pointi ya kwanza. Lakini jengo kama lilivyofika pale hatujalikamilisha, na jengo hili ni ghorofa kama majumba tu ya watu ya kuishi tu wanayajenga na wanayaboresha. Tumeona hili jengo liwe ni jengo bora, jengo la ghorofa, na ghorofa unajua taratibu zake na gharama zake zilivyo. Lakini tumejiingiza kufanya hivi si kwa nguvu zetu sisi peke yetu, lakini kwa kusaidiana na watu mbalimbali. Tunaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakamilika. Kwa hiyo uelewe kwamba ni ghorofa, lakini ghorofa inahitaji vitu, inahitaji nondo, inahitaji simenti, inahitaji kokoto. Katika jumla ya kokoto nilipigiwa hesabu hapa kama roli 10 hivi za kokoto, alafu na michanga hii kama yale maroli 15, hizo nondo kama 800 hivi ambazo kutakuwa na za milimita 18 kama 450, alafu zinazobaki zinakuwa milimita 12. Lakini pia walinipigia hesabu ya mirunda kama mirunda 600 hivi, manake vile unatakiwa na zile mbao pia, mbao zenyewe kama mbao 600 pia nazo walipiga hesabu hizo na vitu vingine na misumari na matakataka mengine. Lakini katika jumla ya vitu ambavyo tuliazimia kuvifanya baada ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana hii ndo cha kwanza Mtume alipohama kutoka pale Makka kenda zake Madina, alipofika Quba hajajenga kibanda chake, kuna Masjidi Quba, na waliokwenda wameenda kupata rakaa zao pale, na mheshimiwa inshallah kheri mtarajiwa wetu naye atakwenda pale, atapata rakaa mbili pale, apate mambo mazuri. Kwa hivyo tumeona tutangulize, lakini alipofika pale Madina mjini ni Masjidun Nabawi, alijenga pia msikiti, ndo mambo mengine yakawa yanaendelea.
Kwa hivyo katika jumla ya mambo ambayo tumekadiria na tumeazimia kuyafanya baada ya kukamilisha jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujenga sehemu ya kupatia ilmu hii ya mazingira na elimu ya mwongozo. Na katika elimu hii ya mazingira tumeona tuna watu kama sisi. Nikisema watu kama sisi, yani mimi na wewe. Unamuona mzee wetu hapa ni katika sisi, yule aliolala pale ni katika sisi, na kuna vijana wengine wadogo wadogo ambao wana changamoto za kimaumbile, na wao pia tuwajengee sehemu maalumu ya kuweza kupata elimu ya mazingira pamoja na elimu ya mwongozo, lakini na jamii kwa ujumla ipate elimu hii ya mwongozo na elimu ya mazingira kutoka chini, msingi, sekondari, kwenda mpaka huko juu, tupate vitu vya namna hii. Lakini pia tulikuwa tunakadiria kupata hospitali. Ili jengo linatutosha, kama unavyoona ile milima kule ni kutoka huko mpaka huku, na nitahitaji kwa ridhaa yako Mwalimu Kambi pamoja na hao kina Abdallah na kina nani watembee katika hili eneo ili waweze kuchukua vizuri na waweze kuona kwamba namna gani tunaweza tukafanikiwa katika kuyafanya hayo. Tulikuwa tunakusudia pia kupata hospitali, sehemu ya kusomea unesi na sehemu mbalimbali, tupate haya magari haya yanahitaji, tupate sehemu za vitega uchumi, tujenge hata zile kama ile ya kwako. Nikisema hivi unajua ile ya kwako ile ambayo haijakamilika kule. Sasa kabla haijakamilika ile kule ikamilike hii ya hizi petrol station hizi, tupate sehemu humu, lakini pia viwanda kama hivi watu wanalima malizeti, tupate sehemu ya kukamu, ala kuli vitega uchumi viweze kupatikana katika maeneo haya. Haya ni katika machache yale ambayo tumeazimia kuyafanya katika eneo letu hili. Basi kwa uchache huu, na kwa kuwa sisi ni kama wewe na watu katika sisi kama sisi wako wengi, wamefichwa tu ndani, usione hivi hivi, watu wamewaficha tu. Tunataraji kwa kupitia vyombo hivi vya habari na kupitia ujio wenu huu kwamba mtazifikisha hizi habari zetu na jamii kwa ujumla, kwa sababu jambo la taaluma halimbagui kwamba eti huyu ni Muislamu, huyu sio Muislamu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, katika wale mateka wale waliotekwa, wale ambaye hakuwa na pesa ya fidia, alikuwa anakabidhiwa vijana 10 awasomeshe, hiyo ndo nini, ndo fidia yake. Kwa hiyo alikuwa wanasoma kwa nani? Yule alikuwa anawapa taaluma ni nani? Muislamu si Muislamu? Kwa hivyo haya masala haya, kuna masala ya maradhi, hakuna ubaguzi. Waislamu wanaumwa, wasiokuwa Waislamu wanaumwa, tupate matibabu. Wazee kama wengine wamechoka, lakini pakiwa na hospitali maeneo kama haya, basi ni wepesi kwao. Mimi nisile muda sana, lakini haya ni katika jumla, na haya maeneo ni maeneo maalumu kwa ajili ya kuendesha kazi hizi ambazo nimezieleza, na kama nilivyoeleza hapa, kuna wenye viti hawa wamekuja na wanalijua hili jambo na sehemu hii wanaijua. Pale pembeni ukitazama kuna kibao kiko pale, aliokuja kuweka jiwe la msingi hapa ni mkuu wa wilaya Mkanachi, yeye ndo alikuja kuweka jiwe la msingi na analitambua naye eneo hili na mengine yanayoendelea katika maeneo haya pia anayafahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Rehema Emmanuel Nyange, ni mwanafunzi wa Sheikh Abdulaziz Isa Ibn Uthmani Dibo, nikiwa hapa Kidongo Cheusi ndo mahali alipozaliwa.
Wewe ni mmoja ya watu wanufaika wakubwa ambao mmesoma elimu ya dini kwa Sheikh Abdul Aziz. Tuambie leo hii una furaha gani baada ya kutembelea eneo hili na kukuta ujenzi wa msikiti unaendelea?
Furaha nilionayo ni furaha kubwa sana ya ujio Mheshimiwa Riziki na wale wote ambao ameambatana nao. Mimi ni mojawapo katika wale ambao wameambatana na Mheshimiwa Riziki.
Tuambie Sheikh Abdul Aziz, wakati unasoma kwake Nadhani fikra hii ilikuwepo. Nini cha kujifunza haswa kwake?
Kwa kweli kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka Sheikh Abdul Aziz ambaye ni mwalimu wangu, amenifundisha dini mpaka leo unaniona niko hapa naongea. Yeye ni sababu ya kunifanya mimi niongee hapa nilipo. Nimepata manufaa mengi sana kutoka kwa mwalimu wangu. Kila mtu anacho cha kutoa. Ukiwa na mali toa kwa mali zako, ukiwa na nguvu toa kwa nguvu zako, ukiwa una elimu toa elimu yako kwa watu ambao hawana elimu. Lakini pia fikra zako zitoe kwa ajili ya kunufaisha wengine. Ukifanya la watu, Mwenyezi Mungu atakutengenezea la kwako.
Umefika kwenye eneo hili ambao tumesikia vitu vingi vimetajwa, ikiwemo jengo la msikiti ambao tunaliona hapa hivi sasa, lakini kuna kituo cha afya, kuna shule ambayo itajengwa hapa. Ukiwa kama mama yetu ambaye umeambatana kwenye msafara wa Mheshimiwa mbunge, kipi cha kumwambia Mheshimiwa Sheikh Abdul Aziz, lakini vile vile wahisani ambao wanakutazama sasa hivi?
Wahisani ambao wanatizama pamoja na Watanzania wote kwa ujumla na watu wote kwa ujumla, pasina ya kuchagua dini, rangi, popote walipo. Hii ni fursa tukufu ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mkubwa, lakini niseme jambo moja. Fikra alizonazo ni fikra kubwa sana. Hafanyi yeye kama yeye kwa ajili ya kutafuta maslahi yake peke yake, anatafuta kwa ajili ya watu wote. Endapo vyote hivi vitafanyika, pakawepo na hospitali, pakawepo na shule, ujinga utatoweka, watu watapata matibabu kupitia hospitali itakayojengwa, na elimu ambayo itapatikana hapa ni elimu ya sekula na elimu ya dini.
Unawaambia nini wanaozunguka eneo hili? Tumesikia huu ni mji wa kheri. Unawaambia nini wakazi wa eneo hili?
Allahu Akbar. Huu ni mji wa heri kwa sababu elimu ndo kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Al-ilmu afdal min kulli shay'in. Elimu ni bora kuliko kila kitu. Sheikh Abdul Aziz ni mlemavu. Sheikh Abdul Aziz ana changamoto ya kutembea, lakini ana fikra kubwa. Anafanya hivi ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natoa wito kwa wadau wote, matajiri watoe vile ambavyo amewapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya kheri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma al-yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Qur'ani tukufu haijaacha chochote katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, afya ni neema, mali ni neema, lakini mali yako hiyo unaipata unaitumiaje? Kuzihadithia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa katika khairati, sio kusema mimi na majumba 10 na majumba 20 na majumba mangapi. Toa kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umemkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho uliokuwa mzuri.
Mimi kwa jina naitwa Yahaya Ramadhani Mohamed, mwenyekiti wa kitongoji cha Kidongo Cheusi katika eneo la Lo.
Ukiwa kama mwenyekiti, ujio wa ujenzi wa msikiti lakini na vitu ambavyo vimetajwa kuweza kukamilika hapa, kwenu nyinyi utanufaisha vipi?
Naam. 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 Yaani ujio wa msikiti huu ukikamilika, vijana wengi na sisi ambao ni Waislamu kwa ujumla wa eneo hili tutakuwa na faida nyingi mno kufuatana na fursa ambazo zitakazojitokeza kwenye eneo hili kama zitakamilika. Hii ni fursa kwetu sisi, kuna elimu itakayopatikana kwenye maeneo haya.